Naweza kuona hiyo mauzo yako
Risiti.
au utaratibu unaouza na risiti,
Natoa risiti.
manunuzi pamoja na mauzo, ndio nataka kuona. Ulinunua mifuko mingapi?
50.
Eh?
50.
Hii ni ya manunuzi, mauzo iko
Mauzo nauza natoa na risiti.
ndio nataka nione moja ya sample ya receipt.
Sasa labda mpaka unani risiti.
Eh?
Sasa risiti mteja si anaondoka nayo. Mpaka mashine.
Kumbukumbu gani ambayo unabaki nayo?
Eh?
Haubaki na kumbukumbu
Ah, mimi naangalia tu jioni najua nimetoa ngapi, lakini natoa mteja risiti hapa nampa anaondoka nayo.
kuhusu bei elekezi ya sukari ambayo imetolewa na serikali?
Sasa mheshimiwa, sinauza kutokana na nilivyonunua. Kama hivi umeona kabisa risiti.
Mimi nakuuliza kitu kingine.
Wanasema tuuze. Wanasema si 2900 sijui kilo. Lakini sasa hapo ukigawanya, mimi nauza 138,000, gawa kwa 50. Ina maana mteja wa mwisho sijui anauza hapo umemuuzia 2000.
Nachosema unafahamu kuhusiana na bei elekezi ya sukari ambayo imetolewa na serikali, si ndio?
Amesema 2000, 2900.
2900. Haya, wewe unaowauzia, sawa, wewe uko within the price, unaowauzia, kuna chochote unachowaambia kuhusiana na tahadhari ambayo imetolewa na serikali? Kwa sababu sasa hivi sukari haiuzwi katika utaratibu wa kawaida. Lazima kuna utaratibu wa masharti, kwa sababu kuna watu wanaongeza bei tofauti na ile ambayo imeelekezwa na serikali, na kuna watu wanaficha sukari. Si unaelewa hiyo? Sasa kwenye hali kama hii, wewe kama mdau wa serikali, kama unafuata utaratibu, kwa sasa sijasema unafuata au haufuati, kwa sababu lazima nijiridhishe. Una mashine, nitajiridhisha baadaye, itakaguliwa na mamlaka ili tuweze kuona kama unauza kweli kwa kufuata utaratibu. Lakini nakuuliza sasa, kwa sasa hawa ambao wanachukua kwako jumla, unawapa walau hata elimu kwamba jamaa, mnachukua sukari lakini bei ya elekezi ya serikali ni hii kwa kipindi hiki. Unajua hiyo?
Sawa, lakini mimi siuzi jumla kihivyo. Si mfuko mmoja mtu anachukua, anaenda anapima, anasema wanasema wanauza hivyo, ila huwezi kumlazimisha mtu uza bei.
Ndio hao, sijasema kulazimisha, unawakumbusha au kutoa elimu.
Tunawaambia.
Serikali kwa mujibu wa sheria ya viwanda vya sukari sura namba 251 kifungu chake cha 4 kinatoa mamlaka ya wizara kuweza
Ndio, ndio. Kwenye paketi, unaona. Kwa hiyo ninapoweka huku hizi bahasha unakuta nimenunua shilingi 6,000. Ukigawanyisha mifuko 50 iliyopo, ukajumlisha pale kwenye sukari, ukaweka bajaji shilingi 4,000 mpaka 5,000. Unaona, saa zingine unakuta nina mauzo ya kwenda kununua labda sukari. Sukari nimenunua 137,000. Mimi sijanunua hiyo 30 unayosema. Nimenunua kwa Lumbuli jana, huu mfuko kwa Lumbuli ndiko nilikonunua 237,000.
Kwa nani?
Tugawanyishe kwa 50, tuje tuweke mfuko, nije niweke ile hela ya bajaji ya usafiri, alafu na kipakilisho. Je, nitarudisha ile hela? Alafu huku tena kuna kosti zile za kodi, zote zinatakiwa zijiendeshe kwenye ule ule mfuko. Unaona? Aya, hii
Kwa hiyo unaona jambo sahihi ni wewe kupandisha bei.
sio sahihi, sio kwenda nje ya utaratibu.
Kwenda nje ya utaratibu. Lakini pili, kama mtu sikiliza mama, mtu akija anaomba sukari, unapaswa kumwambia bei ya serikali kwamba mimi sukari nauza shilingi 2000 na aidha 800 au 900 kulingana na yani serikali imekupa faida la shilingi 250 faida kwa kila kilo moja, faida ya shilingi 250.
Hivi vitu viko wazi. Ndio.
Kwa unaweza ukaamua kuuza kwa chini ya hiyo, aidha ukauza ukapata faida ya 200 au 250 au ukapata faida ya shilingi 100. Lakini mteja anapokuja kuulizia sukari, mwambie bei halisi iliyopo kwamba ni shilingi 2900. Sasa kama utahitaji kifungashio, bei yake ni hii. Lakini gharama zako zote zile zimepigiwa hesabu hadi gharama za usafirishaji, kwa sababu tunaitoa ni hapa mjini na supplier mkubwa nimetoka huko na nitaendelea kukagua wote wale wauzaji.
Sasa ukirudi tena kwenye hizi, ukirudi tena kwenye hizi.
Naongelea sukari kote nimepita huko mama, zinakotoka na bei.
Hii nimenunua kwa Robert.
Juzi, sio jana, juzi. Ila kitu ninachoomba cha kutusaidia, hatusimami kwenye eneo, yani ile hela inagawanyika kwenye maeneo mengi, kwenye kodi za nyumba, yani uendeshaji wote wa maisha.
Lakini kwa nini umwekee, yani mteja wako ndio muongezee huo mzigo?
Umeona?
Kodi yako ya nyumba kulipie yeye, kodi ya pango la jengo kulipie yeye, usafiri wako alipe yeye,
Yani kaka, hata
mfuko alipe yeye. Manake ndiyo maana serikali inatengeneza utaratibu wa kuregulate bei.
kuacha sukari niliacha kabisa. Yani niliona juzi hata niache kuchukua sukari baada ya
Ukiacha kuchukua pia ni kosa, kwa sababu wapo wafanyabiashara ambao unapopewa leseni manake unauza vifaa ambavyo ni vya matumizi ya kibinadamu. Na tena tunawatafuta sana wale ambao wameamua kugoma kutokuuza sukari, kwa sababu unapochukua leseni ya biashara tunategemea wewe ufanyie biashara na utoe mahitaji yote ya kibinadamu kwenye eneo husika kwa bei elekezi. Lakini usilazimishe kupata faida kubwa kusema kwa hiyo kama sipati faida naacha kufanya biashara. Ni kosa kisheria. Kwa sababu vinginevyo unatuambia kwamba tukunyang'anye leseni tuwape wale ambao wanaweza kufanya biashara kwa utaratibu, kwa sababu wananchi wa kawaida wanaumia, wanyonge.
na nilivyoona watu wanahangaika kaka, ndipo nikaona kwamba niweke, tukatoka kule, nikaona kwamba labda ni ndio kaka, naomba mnisamee.
Mimi mama nifanye hivi, umefanya makosa tayari. Umenisikia mama?
Ila naombeni mnisamee.
Umeshafanya makosa. Mimi mwanao mkuu wa wilaya, umeshafanya makosa dhidi ya serikali, dhidi ya jamhuri. Kwa umri wako sitakukamata sasa hivi, ila nitaomba Jumatatu ufike ofisini kwangu. Sawa sawa? Uandike jina lako hapa na namba, kwa sababu hata sukari tumechukua kwako hapa na risiti hutoi. Hilo ni jambo jingine. Sawa? Kwa sababu ya umri wako tu, kwa heshima naona inahitaji tukupe elimu na mambo mengine.
Risiti tunatoa, risiti tunatoa.
Sasa watu wanaosimamia sheria, ila nyinyi mnaoenda kununua kule, wanaouza jumla wanauza kwa bei nzuri sana, ambayo ni kwa maelekezo kabisa ya serikali. Lakini huku chini ambao mna maduka moja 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 ndio zinapandishwa bei. Imefika 3200, kuna maeneo ni shilingi 4000, kuna maeneo sukari kilo moja shilingi 5000. Sasa sio sawa hii, wananchi wa kawaida wanaumia. Kwa hiyo lazima tukubaliane, tuweke utaratibu.
Mi naomba, yani kaka
Na mkigoma mkisema hamtachukua sukari na maeneo maduka mengine wauze, tukiikosa manake mnafanya kosa.
hapana, mimi siwezi kuacha kwa sababu nilikosa siku mbili, mpishano wa watu kutaka sukari ukawa ni mwingi, yani mpaka unaona kwamba ngoja nichukue, lakini sasa itabidi niuze hivyo hivyo.
Wewe mama uza kwa bei, mbona faida ipo? 250 mama haitoshi. Lakini pia ukinunua sukari unanunua kilo moja, kwa mfano kilo 50 ndio inatoka.
Inatosha.
Sawa mama.
Ila uendeshaji uko wazi, sio kwamba serikali haijui. Hivi vitu viko wazi kwenye jamii, maana tunajiishi.
Sawa. Unaitwa mama Antonia. Mama Antonia Tesa.
Ndio.
Umri wako na kuacha mama. Sawa? Lakini tuzungumze. Uje Jumatatu lazima tukubaliane kama wafanyabiashara. Sisi hatuna nia mbaya. Lakini nia yetu ni muuze kwa bei ambayo haiwaumizi wananchi. Lakini pili, tunataka na nyinyi msifunge biashara kwa sababu nyinyi mnatusaidia pia, si ndio?
Hata mimi sipendi, hata mimi sitaki kumhudumia mtu.
Sasa tukubaliane kwenye sehemu ambayo itakuja kuwapa tija na faida. Wewe uwe na faida, lakini pia wananchi nao wanufaike na uwepo wako katika kuuza. Sawa mama? Haya, asante. Kichukua kule mnasingizia mmechukua kwa bei kubwa, mnakuja huku mnawaumiza wananchi. Hasa hasa kwenye kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndo kabisa mnapanga bei mnavyotaka nyinyi, na maeneo ambayo tunawaambia na kuwasaisha kwamba msipandishe bei, wengine wanagoma wanasema sitauza sukari, wakati tunawapa leseni za kufanya biashara ili mtoe huduma kwa watu. Kwa hiyo tuwanyang'anye leseni. Kwa nini mnafanya hivyo? Wewe hapo unauza shilingi ngapi kilo moja?
3,500.
Shilingi ngapi?
3,500.
Kilo moja 3,500.
Mm.
Kwa nini?
Mimi sio mhusika. Mhusika mwenyewe ndo amenipa hiyo boss, ndo kanipa hiyo bei. Amenunua sukari sasa ilikuwa kilo 50. Amenunua muda ndio sasa hivi iko mwishoni, nafanyaje? Namalizia. Hata nikileta mfuko wenyewe hapo imebaki chache, hata kilo 3 hazifiki.
Sasa nini kinachofanya tofauti hapa kwako 3,500, yule anauza kilo moja 5,000, mwingine anauza 3,200?
Alinunua muda sasa akanipa hiyo bei. Na
Kwa distance, yani walking distance, sehemu ambayo mtu anaweza akatembea kwa mguu. Hamuoni kwamba mmeamua kujipangia bei wenyewe? Na kwa sababu mnatishia kwamba serikali kama itatubana basi sisi hatutauza sukari.
Mimi ni bei,
Hamjui kwamba tunaweza tukawanyang'anya leseni. Rais anataka watu wafanye biashara bila kubuguziwa, lakini pia wananchi wasionewe ambao ni wateja wenu, nao wapate vitu au bidhaa kwa bei ambayo haiwezi kuwaumiza wananchi. Sasa nyinyi tumewapa uhuru wa kufanya biashara na hatutaki bugza na wafanyabiashara. Ndio maana hata serikali imesisitiza na imeagiza serikali hadi nje, sukari hadi nje ya nchi, ili nyinyi muweze kupata hiyo sukari na kuwauzia wananchi kwa bei ambayo inastahili, isiyoweza kuwaumiza. Sasa kwa nini nyinyi mnapandisha yani mnavyotaka? Na nimetembea maduka hapa, tumeenda hii yote Meliwa, tumeingia, tumekuja hapa Kisasa, Chang'ombe wanafanya huo mchezo pia, Chamwino kule mjini pale Dodoma mjini.
yaani kwa maelekezo boss ndio aliyonipa hiyo bei kwamba yaani ina maana kwamba
Kwa nini mnataka kufanyia biashara kwenye wakati wa matatizo?
hamna. Ina maana yeye boss ndio alinunua hiyo bei.
Nani bosi wako?
Anaitwa Pamela.
Nani?
Pamela.
Yuko wapi? Mpigie simu hapo sasa. Kwa wilaya Dodoma.
Ndio,
Niko dukani kwako hapa 4G shop.
ndio, ndio.
Kwa nini unauza bei ya sukari shilingi 3500 kinyume na bei elekezi ya serikali?
Mkuu, na sisi tumenunua sukari bei mbaya.
Umenunua wapi?
Nimenunua kule Majengo, sikumbuki ni duka gani tuliuziwa, sikumbuki ni duka Majengo huku nyuma,
Kwa nani? Kwa hiyo amekuuzia shilingi ngapi?
143,000.
Sehemu gani hiyo?
Yaani sijui ni nyuma ya Majengo sokoni.
Unayo risiti?
Ah, sikumbuki, nadhani nitakuwa nayo lakini sikumbuki iko kwa wapi kwa sasa hivi, maanake siko huko, niko ya niko
Nikikwambia unipeleke, unaweza kunipeleka kwenye hilo duka?
siko mjini sasa, niko huku Kikombo.
Anasema kwamba ukiwa hapa unaweza kunipeleka kwenye hilo duka.
Ya
100,000 na ngapi umenunua?
44, 43, nadhani 43, 44.
Risiti ipo.
Sikumbuki mkuu, mpaka nitafute.
Sasa kwa kufanya hivyo tayari umeshafanya kosa, kwa sababu unauza bei, yani bei ya sukari unayouza wewe ni ya kujipangia nje ya bei elekezi ya serikali.
Ndio mkuu, ndio,
Sisi katika wilaya ya Dodoma na kwa wilaya zote za Dodoma kwa maana ya mkoa, katika bei elekezi iliyotokana na wizara inapaswa kuuza kwa shilingi 2900, na hapo utakuwa umepata faida ya shilingi 200,260 hadi shilingi 250 faida.
ndio, ndio, ndio,
Lakini nyinyi mnapandisha bei, na kila maeneo mengi hapa katika mitaa wananchi wanalalamika kwamba bei inauzwa tofauti na iliyoelekeza serikali.
eh,
Sasa tukiacha hivyo, wanyonge wanaumia. Ni kweli serikali inawalinda sana wafanyabiashara na tunawathamini na tunawaheshimu kwa sababu mnasaidia pia tunapata kodi.
ndio, ndio,
Lakini si halali kupata kodi ambayo inatokana na maumivu ya wananchi kwa kuwapandishia bei na kwa kuwapa bei ambayo iko nje ya utaratibu na inayowafanya wanyonge washindwe kupata haki yao ya kupata bidhaa au huduma.
ndio, ndio, ndio,
Na hasa kwenye kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmeamua kuanzisha bei zenu tofauti na zile za serikali.
ndio,
Sasa hili umefanya kosa,
ndio.
na ni vizuri ukaripoti kwa OCD mapema sana siku ya leo.
Niko Kikombo na mradi wa Bunge, tunamsubiri Mheshimiwa Spika hapa. Mimi ni mtumishi ofisi ya Bunge, nadhani nikitoka huko nitakuja kuripoti, lakini Mheshimiwa Spika alisema anakuja hapa, tuko hapa, tuko kwenye shule ya Bunge.
Na sawa basi, mara baada ya kumaliza hapo tafadhali ufike. Kwa wale wote ambao wanaenda kinyume na bei elekezi ya sukari katika jiji la Dodoma, tumebaini kwamba wapo wafanyabiashara ambao wanauza zaidi ya shilingi 2900 bei ya serikali, na wapo wafanyabiashara wengine ambao wanauza kwa magendo sukari, hasa kwenye ile mifuko ya kilogramu 50 katika maeneo yote ambayo wana supply sukari, kwa maana ya wale waletaji wakubwa wa sukari, Bei ya sukari kwa mfuko wa kilogramu 50 ni shilingi 137,000, lakini kuna mmoja ya supplier ambaye tumemtembelea leo ameshusha bei mpaka shilingi 130,000. Kwa maana hiyo mfanyabiashara anaweza bado kupata faida kubwa. Kwa bei hiyo ana uwezo wa kupata shilingi 250 mpaka shilingi 300 faida kwa mfuko, kwa kila kilo, na kilo moja. Kwa hawa ambao tumebaini wengine wanauza shilingi 3,200, shilingi 3,000, 4,000 hadi 5,200, wanafanya makosa kisheria. Kwa hatua stahiki za kisheria pia zitachukuliwa dhidi ya wale wote ambao wanapandisha bei, ikiwa ni sambamba na wale ambao wanaamua kuigomea serikali kwa kuto kusambaza sukari. Wakumbuke leseni tulizozitoa za serikali ni kwa ajili ya wao kutoa huduma za jamii, hasa za bidhaa. Kwa hiyo ikitokea kama kuna eneo ambalo anauza vifaa vingine vyote isipokuwa sukari, manake huyo tunamhesabu kama ameigomea serikali kwa bei ya shilingi 200, 2,900 ambayo bado anaweza kupata faida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa Dodoma, wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, muuze kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali. Na wananchi wote wa Dodoma muendelee kutupigia simu na kutupa taarifa ya wale ambao wanauza sukari kinyume cha bei elekezi ya serikali. Tutachukua hatua kali za kisheria, na kuanzia Jumatatu mtaona sheria kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale wamepandisha bei.
Mkurugenzi wa HMH Gulamali Group. Kama mlivyokuja na kuona leo, sukari ipo ya kutosha, na niwahakikishie wana Dodoma kwamba sukari ipo na itaendelea kuwepo. Pia tumeamua kupunguza bei kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba sukari inapatikana na pia haiuzwi kwa bei ya juu, inauzwa kwa bei elekezi. Hivyo basi tumechukua uamuzi wa kupunguza bei ya sukari kutoka 137,000 mpaka 130,000 kwa jumla, sawa na shilingi 2600 badala ya 2740, na dukani tutauza kwa 132,000 sawa na 2640. Kwa nipende kuambia wana Dodoma, sisi tumeshawapunguzia bei na wao pia washushe bei, wasiuze kwa bei ya juu. Kuna uhaba wa sukari nchini na huu ni mwezi wa Ramadhani.